Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube. Kama ni mara yako ya kwanza unapita, na kukumbusha kusubscribe, then unabonyeza alama ya kengele na tunakuwa tumetisha kwa pamoja zaidi na zaidi. Ebane, najua kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanauliza kuhusiana na namna ambavyo mchakato wa draw katika hatua inayofuata ambako Simba Sports Club ameshafanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021. Ufafanuzi wa hatua kwa hatua ni kama ufuatavyo. Mchakato wa draw kwenye hatua inayofuata ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa kwenye hatua ya robo fainali, itafanyika siku ya tarehe 30 ya mwezi April, mwezi wa 4 mwaka wa 2021. Ndio siku ambayo draw ya CAF katika kupanga timu zitakazocheza robo fainali na pia nusu fainali na kuingia katika mfumo wa mpaka fainali katika klabu bingwa na kombe la shirikisho pia. Kanuni zinasemaje? Kanuni zinasema hivi: vinara wa makundi hawawezi kukutana kwa namna yoyote ile. Maana yake Simba hapa hawezi kukutana na vinara wengine wa makundi kuanzia kundi B, C mpaka kundi D. Tunaelewana vizuri? Yes, kadri ambavyo unaendelea kufuatilia hii utaendelea kunifahamu zaidi kwenye ufafanuzi ambao unaofanya. Timu zinazotoka kundi moja hawatakiwi kukutana. Yaani timu ambazo zinatoka kundi moja kwenye hatua ya robo finali hazipaswi kukutana hata kidogo. Yes, hiyo ni kanuni ya pili inasema. Kanuni ya tatu inasema kinara wa kundi atacheza na mshindi wa pili wa kundi jingine anayepatikana kwenye draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tafsiri yake ni nini hapa? Maana yake Simba ataenda kucheza na mshindi wa pili kuanzia group B hadi kundi la mwisho. Kanuni ya nne inaeleza kinara wa kundi anakuwa ni mwenyeji katika mchezo wa pili, yani second leg, yani anaanzia ugenini then anakuwa mwenyeji kwenye mchezo wa pili. Kutakuwa na mechi nne za robo fainali. Washindi wa mechi ya pili na nne ndio watakuwa wenyeji wa mchezo wa pili wa nusu fainali. Sijui tunaelewana. Kutakuwa na mechi mbili za robo fainali. Washindi wa mechi ya pili na nne ndio watakuwa wenyeji wa mchezo wa pili wa nusu fainali. Maanake wa kwanza na watatu watakuwa wageni, yani wataanzia ugenini kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yani kwa mfano kama Simba kwenye draw ikitoka Simba akawa ni manake kwenye namba anakuwa ni mtu wa pili, si ndio eh? Yani mechi ya robo finali hizo mechi nne ambazo zinapigwa, Simba anakuwa ni mtu wa pili, yani kwenye record labda kwenye ratiba Mamelodi anacheza labda tuseme na National Ahly namba 1, nambari 2 Simba anacheza, maana yake Simba ataanzia ugenini, unaona, kwenye hatua ya robo finali, na kama akiwa nambari 2 kwenye hatua ya nusu finali, maana yake Simba atakuwa mwenyeji wa mchezo wa pili wa nusu finali. Yani maana yake ataanzia tena ugenini kwenye hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa. Hii itakuwa ni nafasi ya pili na nafasi ya yani watu wanne. Unajua kwenye group huwa wanapangwa hivyo, kwenye robo finali maana kuna mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu pamoja na mchezo wa nne. Kwa hiyo Simba akiwa mchezo wa pili ama akiwa mchezo wa nne, maana yake ataanzia ugenini kwenye mchezo wa nusu fainali kama akifanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali. Lakini akiwa nambari 1 nambari 2, maana yake atalazimika kuanzia nyumbani kwa mujibu wa kanuni na sheria zinavyoeleza za CAF katika hatua ya nusu fainali kama akifanikiwa kuvuka. Sawa eh? Sawa, katika nusu fainali timu yoyote toka kundi lolote na taifa, chama chochote ni huru kukutana. Yaani maana yake hapa kwenye nusu fainali yani timu yoyote toka kundi lolote, yani kama Simba mfano National akivuka na Simba naye akavuka robo fainali, maana yake Simba anaweza akaja akakutana na National Ahly hatua ya robo fainali, unaona, ama National Ahly akaja akakutana na Simba katika hatua ya nusu fainali, kwa sababu hao wote walikuwa group moja, unaona. Kwa hiyo inakuwa hivyo, ama wakaja wakakutana fainali, even walikuwa kwenye group moja, maana yake wakatenganishwa kwenye nusu fainali, then wakaja wakakutana fainali kwenye group moja. Hiyo ni kanuni ya saba. Nafasi ya Simba ikoje hapa kwa mujibu wa utaratibu namna ambavyo inakuwa? Sasa ni wazi Simba ndio kinara wa kundi A kwa sababu alama ambazo wanazo haziwezi kufikiwa na National Ahly wala Al Merreikh wala AS Vita Club. Kwa maana ya Simba kucheza na vinara wenzie kama Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis wala National Ahly, hawezi Simba kucheza na hawa watu ambaye ni kutoka kundi moja naye kwenye robo finali ambaye National Ahly hawezi kukutana, yani kwa mujibu wa kanuni. Kwa Simba amewepuka vigogo na hao vigogo pia wamemwepuka Simba, yani Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis wameshamwebuka mnyama katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jambo la pili, timu ambazo anaweza kukutana nazo Simba hatua ya robo fainali ambazo itategemeana na matokeo ya mechi za mwisho wa makundi kwa maana ya 9 April 2021 ni kati ya hizi hapa zifuatazo. Kundi B, hapa kuna watu wawili ambao wanapambana kuweza kwenda kwenye hatua inayofuata. CB Belouizdad ama Al Hilal ya Sudan. Hii ni Algeria, CB Belouizdad ya Algeria. Kundi C hapa kuna Horoya pamoja na Kaizer Chiefs. Game ya mwisho Kaizer Chiefs na Horoya wanakutana nyumbani kwa Horoya pale nchini Guinea. Na kundi D kuna Zamalek pamoja na MC Alger. Game ya mwisho Zamalek anacheza na Teungueth, wakati MC Alger pia naye anapambana katika kundi lake dhidi ya Esperance de Tunis. Sasa Simba hawa ndio ambao wanaweza akakutana nao katika hatua ya robo fainali. CB Belouizdad ama Al Hilal ya Sudani, Horoya ama Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, Zamalek ama MC Alger ya Algeria. Sasa katika timu zote sita ni timu tatu tu ndizo ambazo zinapita kwenye robo fainali kama washindi wa pili, na kati ya hizo tatu ni timu mojawapo ndio itakutana na Simba, itategemeana na draw itakavyokuwa. Inawezekana ikawa ni CB Belouizdad ama Al Hilal atakayepita hapo, ama Horoya au Kaizer Chiefs atakayepita hapo, Zamalek ama MC Alger atakayepita hapo, si ndio eh? Na tarehe ya mechi zifuatazo. Robo finali first leg, maanake Simba timu ambayo atapangiwa itakuwa ni tarehe 14 au tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka wa 2021. Simba ataanzia away. Unaona eh? Ataanzia ugenini. Then second leg ni tarehe 21 au tarehe 22 ya mwezi Mei mwaka 2021. Hii itakuwa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nusu fainali first leg itakuwa ni tarehe 18 ama tarehe 19 ya mwezi Juni mwaka 2021. Second leg itakuwa ni tarehe 25 ama tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2021. Kwa nini hapa hatujaainisha? Kwa sababu hatujajua kama Simba anaweza akapangwa kwenye mchezo wake robo finali atapangwa kama ni mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu au wa nne. Even though kama Simba atapangwa kwenye mchezo wa pili na wa nne, maana yake Simba kwenye hatua ya nusu fainali kanuni inaeleza ataanzia tena ugenini na timu ambayo atakuwa amekutana nayo katika hatua ya nusu fainali. Dokezo tu kwa wewe mtazamaji ambao unaendelea kuifuatilia hapa hapa kwenye YouTube. Katika nafasi 12 za uwakilishi wa timu nne, pointi tulizopata mpaka sasa hivi ni 27.5. Zinaifanya Tanzania inagombania nafasi ya 10 au 11, na iwapo Simba ikiweza kufika hatua ya nusu fainali ni pointi 32.5 itawezesha msimu ujao wa timu 4, yani 21-22 kuanza na pointi 24.5 ambazo zinatuweka sehemu nzuri pia ya kushiriki tena msimu ule wa 2022, 2022, 2023, unaona mwingine unaofuata, yani msimu utakaokuja na ule utakaokuja, kama Simba akifika hatua nusu fainali, maana yake tutakuwa tuna uwezekano mkubwa wa kupeleka timu 4-4, mbili ligi ya mabingwa pamoja na mbili katika Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania itakuwa ipo nafasi ya 8 hadi ya 10 na kufanya kazi iwe rahisi iwapo timu zinaweza kuingia tu group stage ya msimu wa 21-22. Biashara itakuwa mapema kabisa sana na timu 4 mfululizo. Yaani kwa mfano mwakani Yanga akifanikiwa kuingia naye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tafsiri yake ni kwamba, yani maana yake ile Yanga tu kuingia tu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, maana yake tutaongeza pointi 2.5. Unaona eh? Sasa 2.5 na mnyama naye akiingia tu hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika tutaongeza pointi 2.5 ambazo pointi ambazo tutakuwa nazo hizo 2.5, ukitoa hizi 10 maana yake tutakuwa na pointi 30, ukitoa 10 maana yake tutakuwa na pointi 27.5, tutabaki pale pale. Maana yake tutakuwa tuna uwiano mkubwa sana wa kuweza kuingiza timu. Even though kama Simba akiingia kwenye hatua ya nusu fainali 32.5 ukitoa pointi 10 ambazo zinakuwa dropped kila msimu unapoisha, tafsiri yake ni kwamba tutakuwa tumerudi pale pale kwenye 32.5. Na hivyo kwa mfano kama Azamu ama timu yoyote ambayo itashika kwenye nafasi ya 4 au itashinda kombe la Azam Sports Federation Cup, ikiingia nao makundi, yani timu tatu, maana ile kuingiza tu makundi tunakuwa tuna pointi 12.5. Kama tukiingiza timu tatu au tukiingiza timu nne, maana yake tutakuwa tuna pointi 14.5 na tutakuwa tumeongeza wigo mkubwa sana wa alama za kutufanya sisi kushiriki hatua ya timu nne katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika mbili pamoja na timu mbili katika kombe la shirikisho. So hii ni elimu kubwa sana. Simba ikienda kucheza nusu fainali na kuelekea fainali na kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza, inaweza ikawa ni big deal kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu tutakuwa tumeongeza alama kubwa sana za kuweza kusogea hapo, kwa ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Kupanga ni kuchagua, na nimeona ni busara pia tu nikupitishe. Najua unajua, ila nataka kujuza zaidi na zaidi kuhusiana na CAF Interclub. Huo ni mchakato wa draw inayofuata hatua ya robo finali, hatua ya robo finali, nusu finali mpaka hatua ya finali yenyewe. Usahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na